Mimi naitwa Elidia Komba,
Umetokea wapi mama?
nimetokea shule ya Tanga Katani.
Na nini kimekuleta kwenye madhabahu hii mchana wa leo?
Madhabahu hii nimepata Bwana Yesu Kristo na upako wa Baba Yakobo Mwamba, nabii wangu aliyenikomboa.
Umefuata upako wa Yesu Kristo na baba yangu Nabii Mwamba aliyenikomboa. Tumpigie Yesu makofi mazuri.
Ndiyo.
Makofi kwa Yesu. Ah, mama anajielewa huyu. Na umeshika nini kwenye mikono yako hapo?
Nimeshika manguo ya uganga.
Eh?
Walinidanganya waganga manguo, kanzu na mashati na suruali.
Ah, kwa wewe ni mganga?
Walinidanganya, sijawahi tumia uganga wenyewe hata siku moja.
Kwa ilikuwaje mpaka anakupa manguo ya uganga?
Walimlazimisha bwana yangu akashone, mke wako na majini ya uganga milimani na shehe kubwa.
Ah, ilikuwaje mpaka mganga anakushonea manguo? Ilikuwaje?
Si mganga alimlazimisha bwana yangu kuwa mke wako, alipeleka bwana yangu kwa mganga wa kienyeji.
Alikupeleka wapi? Ah, ulipelekwa kwa mganga wa kienyeji. Kulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nahangaika kichaa, si kichaa, mimi mwenyewe nahangaika kabisa.
Unamaanisha ulikuwa kichaa wewe?
Ndiyo, yaani kimbia kabisa kunishikilia kufukuzana.
Kwa muda gani?
Mwaka mmoja
Mwaka mmoja ulikuwa kichaa kabisa unakimbia hivi.
sana nang'ang'ania kwenda porini tu milimani.
Jamani, mnaona mama huyu? Mnaamini? Mnaamini? Nani alikuwa anamfahamu huyu mama wakati huu anateseka? Njoo, njoo. Yes. Mama, hebu tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Etropia Mwagama kutoka Maposeni.
Tuambie unamfahamu huyu mama ambaye anashuhudia mbele yako hapa.
Huyu mama mimi nafahamu tokea miaka ya nyuma, tulikuwa tunaishi wote Mwanamonga, mtaa mmoja. Kipindi mimi nipo mwaka jana nipo na nini na nasikia tu kusema hivi, we mama, jirani wako huyu rafiki yako mgonjwa ni kichaa anakimbia. Nikasema anakimbia, anakimbia nini? Anasema yeye anasumbuka na majina, anataka awe mganga wa kienyeji. Nikasema, nikamwambia watoto wake, nyinyi watoto kumbukeni, mimi nimeumwa sana kwa miezi 4, nimekaa hapa mkoani, nililazwa. Kila nikienda hospitalini mara niambia BP zimejaa, lakini nikienda hivi kwenye vipimo asema homa hamna, BP yako iko vizuri. Nendeni kwa baba nabii na Mihoro, nikashauri watoto wake, na kweli nimekaa mwezi uliopita nikamwona huyu mama amekuja hapa.
Kwa unamaanisha baada ya kusikia habari hiyo uliongea na watoto wa mama huyu?
Ndiyo, niliongea na mtoto wake, wamejenga jirani tu na watoto wangu pale na nini hapa nani wapi? Mji Mwema.
Mji Mwema. Okay. Na unasema uliwashauri waende kwa Nabii Mwamba.
Nisema nendeni nilikoenda mimi, nilikoponea mimi, yule mama atapona tu.
Makofi wapi kwa Yesu jamani?
Nimemwona kanisani, nikamwambia watoto wamefanya vizuri sana kumleta mama kanisani.
Na baada sasa kumuona, unamuonaje ile hali ambayo uliambiwa ni kichaa na mpaka leo unasemaje?
Mimi tangia ameanza kuhudhuria hapa ibada, kwa kweli huyu mama nimeona ana akili zake sasa timamu kabisa. Ni mzima.
Jamani, mmesikia?
Hebu tuambie vizuri vizuri sasa.
Ndio nilibebeshwa mizigo ya uchawi kama hii, wala sijapata siku moja, wala uganga sijaufanya.
Kwa mganga walikwambia wewe unatakiwa kuwa mganga.
Shehe mkubwa, niende msikitini nikaswali. Alafu niwaandikie watu kombi sijui.
Na wapigie na watu nani waini.
Na nichimbe
Na
nichimbe na madawa ya kienyeji milimani, nivae nguo nyekundu.
Unaona wewe alikuwa anaenda kufuzu kwenye viwango vya uchawi, yani uganga. Yaani hii ngazi ya kwanza ilikuwa akinani awe promoted. Sasa we promote her kwenye upande wa promote.
Nimeamua kimaisha yangu namtegemea Baba Mwanabii Mwamba mpaka kufa kwangu, kusali kwangu madhabahu ni haya. Tena nilitaka kwenda kubatizwa, bahati mbaya tu kijana wangu mwenyewe ameondoka, amesafiri, alitaka kuchangia nauli.
Nani anasema mama huyu tufungue sasa rasmi? Yuko hapo anasema mama afunguliwe rasmi. Awe huru kabisa. Na manguo haya hayana kitu, viongozi wangu chukua kachome moto.
Maji, huu ndio uganga ambao alipewa yule mama kwa kupitia hizi kanzu, kwa kupitia hizi nguo, uchawi au uganga uliowekwa hapa. Na sasa Nabii Mwamba, baada ya upako wa maombi, tunakwenda kuuteketeza ule uchawi ambao ulinunuliwa.